Mkutano wa 28 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi ulikuwa na mafanikio mengi, ikiwemo Tanzania itanufaika na ahadi zilizotolewa na rasilimali fedha na utaalamu katika utekelezaji wa programu hii husika, na ninyi ni mashahidi, mtaona kwamba tayari Mheshimiwa Rais ambaye yeye ni kinara wa nishati safi ya kupikia nchini tayari ameshazindua mkakati wa nishati safi ya kupikia wa miaka 10, 2024 2034, na kwamba tumelenga ifikapo mwaka 2034 asilimia 80 ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. Lakini vile vile ninyi mashahidi mmeona kwamba bajeti ya kilimo sasa imeongezeka. Mapinduzi katika sekta ya kilimo sasa yanaonekana. Haya pia ni mafanikio. Ndugu zangu, vile vile Tanzania inatarajia kuwa secretariat ya programu ya Afrika kuhusu nishati safi ya kupikia kwa wanawake ambayo inaweza kutengeneza ajira nchini Tanzania. Pia kutengeneza ajira nchini Tanzania inatarajia pia kupata miradi ya nishati jadidifu ambayo itafadhiliwa na Benki ya Dunia dola za Kimarekani bilioni 18, taasisi ya Afrika 50, taasisi ya Afrika 50 na shirika la nishati la Afrika kwa kushirikiana na kampuni ya China Renewable Energies. Tatu, Tanzania ni kati ya nchi 124 zilizotia saini azimio la wakuu wa nchi kuhusu Sustainable Agriculture, Resilient Food System and Climate Action, na hivyo kutegemewa kufaidika na miradi ya kilimo itakayotekelezwa kupitia azimio hili, ambapo kiasi cha dola za Marekani bilioni 2.5 kiliahidiwa na Falme za Kiarabu na taasisi ya Bill and Melinda Gates ili kusaidia hatua mbalimbali za kukuza mifumo ya chakula nchini. Na nne, kupitia NDC Partnership na wadau wengine, Tanzania kunufaika na msaada wa kitaalamu wa utekelezaji wa uandaaji wa mpango kazi wa utekelezaji wa mchango wa taifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kiasi cha dola za Kimarekani milioni 1,160,000 kimeahidiwa na serikali ya Norway pamoja na International Renewable Energy Agency, yani IRENA, zimeahidiwa kuendelea kuisaidia Tanzania katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, hususan utekelezaji wa mchango wa taifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, yani NDC. Na tano, kupitia 2050 Pathways, Tanzania imefanikiwa kupata dola za Kimarekani 150,000 kwa ajili ya maandalizi ya Low Emission Long Term Development Strategy.